Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mapambano dhidi ya rushwa katika jamii yoyote ile ni jukumu la kila mtu aliye katika eneo husika, ikiwa ni pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo. TAKUKURU TV kwa kutambua mchango wa wadau wa maendeleo hapa nchini katika mapambano dhidi ya rushwa ikiwemo rushwa ngono, leo Novemba 27 mwaka 2021 imekutana na wadau kutoka TACAIDS na Christian Social Services Commission ama CSSC wanaoshiriki maadhimisho ya kitaifa ya Siku ya Ukimwi Duniani yanayoadhimishwa kitaifa mkoani Mbeya kuanzia Novemba 24 na kufikia kilele Disemba mosi mwaka huu 2021, ikiwa ni siku ya ukimwi duniani. Hapa TAKUKURU TV inakutana na kuzungumza na Bi Winfrida Mshindo kutoka taasisi ya CSSC ambaye ni mratibu jamii katika mradi wa Pamoja Tuwekeze Afya, naye anaeleza ni kwa namna gani wanashughulikia swala la rushwa ya ngono mahala pa kazi.
Asante. Kwa majina naitwa Winfrida Mshindo, ni mzaliwa wa Iringa lakini kwa sasa naishi Mbeya na nafanya kazi kwenye organization ya isiyo ya kiserikali inaitwa Christian Social Services Commission. Wengi wamezoea kwa jina la CSSC. Kwa Kiswahili tunasema Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii, ambayo imeundwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania pamoja na Jumuiya ya Kikristo Tanzania kwa ajili ya kuendelea kuboresha huduma za elimu na afya katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia pamoja na hilo tunatekeleza miradi mbalimbali ya afya ikiwemo mradi mmoja wapo wa PATA Pamoja Tuwekeze Afya ambao umelenga zaidi kuvisaidia vile vituo vidogo vidogo, lower level facilities, kuweza kutoa huduma bora ya tiba na matunzo kwenye masuala mazima ya HIV na TB. Kwa hiyo katika huo mradi mimi nafanya kazi kama community linkage officer. Kwanza nimefurahi kulifahamu hilo, wewe kuniuliza hilo swali, na kwa kweli sio kwamba tunajisifia, lakini it's a credit kwetu sisi kama taasisi, kwa sababu kabla mfanyakazi hajaajiliwa mwanzoni kabisa, kabla hajaajiliwa ni lazima kusign zile code of conduct. Lakini kitu kizuri zaidi ya hiyo ni kwamba kuna ile sexual harassment policy ambapo ana sign. Kwa hiyo ile inampa kila mfanyakazi sauti in case kama ikitokea kuna kitu chochote ambacho ni anaweza kuwa abused maybe sexually, anaweza akatoa sauti na hatua za kinidhamu zikachukuliwa dhidi ya mtu ambaye anataka kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, sijajua katika taasisi nyingine, lakini kwetu sisi ni lazima, na ndio maana naweza nikasema matukio kama sexual harassment kwenye taasisi yetu, I mean, sijawahi kusikia. Nafikiri ni kwa sababu ya hiyo sexual harassment policy ambayo tayari watu wana sign, kwa hiyo wako aware, na in case kama watakutwa na hicho kitu wanaogopa labda kupoteza kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweka awareness tangu mwanzoni na inadhibiti hata wale ambao labda walikuwa wana nia ya kufanya hicho kitu wasikifanye kabisa. Kwa namna moja au nyingine tunashiriki sisi kama staff au wafanyakazi kuweza kudhibiti rushwa ya ngono tukiwa kazini.
Naye anaendelea kwa kuelezea uhusiano uliopo kati ya rushwa ya ngono na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ambapo rushwa ya ngono ni chanzo mojawapo cha kueneza maambukizi haya.
Ni kitu ambacho kimekuwa common kwenye ofisi nyingi, na kwa namna moja au nyingine inasababisha kusambaa kasi kubwa sana kwa kusambaa kwa hivi virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunavyoona taasisi kubwa za kiserikali kama TAKUKURU zinahudhuria kwenye maadhimisho kama haya ya wiki ya ukimwi ni kitu kizuri, kwa sababu tunajua wanaendelea kufanya awareness hata kwa taasisi ambazo hazijawahi kufikiria labda ku raise awareness kuhusiana na hizi rushwa za ngono maofisini au kuwasainisha labda wafanyakazi zile code of conduct au zile sexual harassment policy ziweze kuchukua hatua zaidi. Nimefurahi kwamba kuona TAKUKURU pia wamehudhuria. Actually mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa kwamba how comes maadhimisho ya HIV lakini TAKUKURU wamekuja, lakini kumbe kuna rushwa ya ngono. Kwa nitoe ushauri pia katika taasisi nyingine kwamba wanaweza wakaweka sera mbalimbali ambazo zitamlimit mtu kuweza kufanya hicho kitu akiwa ofisini, kuweza kumharass mwingine sexually akiwa ofisini na vitu kama hivyo.
Naye Bwana Davis Misingo ambaye ni mkuu wa kitengo cha sheria kutoka Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania ama TACAIDS anatueleza ni kwa namna gani TACAIDS wanadhibiti swala la rushwa ya ngono mahala pa kazi.
Mimi naitwa Davis Alois Misingo, ni mkuu wa kitengo cha sheria Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania. Kwanza kabisa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania Ndio taasisi ambayo iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya kudhibiti ukimwi ya mwaka 2001, ambayo lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba inafanya masuala yote ya udhibiti na usambaaji wa virusi vya ukimwi Tanzania. Kwa hiyo kwa maana ya hiyo mandate sasa, ina maana tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba virusi vya ukimwi havisambai katika maeneo yote hasa eneo la kazi.
Mojawapo cha maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa wenyewe kama TACAIDS katika eneo lenu la kazi, mnashughulikia vipi hili swala?
Okay. Kwanza huwa tunatenga budget. Kila mwaka huwa tunatenga budget kupitia ile tunaita Objective A, ambayo kazi yake ni kuhakikisha kwamba inashughulikia masuala yote ya ukimwi mahala pa kazi. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni huwa tunahakikisha kwamba tunatenga sehemu ya fedha katika ile budget kutoa elimu kwanza kwa watumishi wenzetu, lakini pia mara nyingine huwa tunaita maafisa kutoka PCCB ili waweze kutueleza vizuri zaidi, kwa sababu wao ndio wana mamlaka ya kuisimamia sheria ya masuala yanayohusiana na rushwa. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa watumishi wenzetu, lakini pia huwa tuna vipindi mbalimbali. Tunafanya vipindi vya redio, lakini pia tunafanya vipindi na makundi mbalimbali, kuanzia zile konga, lakini waajiri kwa maana employees katika maeneo ya viwanda, lakini pia tunafanya kazi na idara mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba kuwapa elimu namna gani watatoa mafunzo yanayohusiana na udhibiti wa masuala ya ukimwi mahala pa kazi.
Bwana Davis anaendelea kwa kueleza ni kwa namna gani rushwa ngono inaweza kufanya mtu asipate haki ama stahiki zake katika sehemu mbalimbali ambapo huduma hutolewa.
Hili limekuwa ni tatizo kubwa ambalo linajitokeza katika taasisi nyingi, eza za binafsi ama za umma, kwamba wale watu wenye mamlaka wamekuwa wakitumia mamlaka yao kutumia rushwa ya ngono kama njia ya kutoa huduma. Kwa mfano mtu anakuja anahitaji field eneo lako la kazi, au mimi kama mwanasheria mtu anahitaji field na ni binti, naona kwamba ili niweze kumpatia nafasi ya yeye kupata elimu ya kujifunza, basi ni lazima nilale naye anipe rushwa ya ngono. Kwa hiyo naona naitumia nafasi yangu ili kuweza kumpatia mtu huduma fulani ambayo kisheria nitakiwa tu niitoe kwa kuzingatia vigezo vilivyowekwa, lakini siangalii hivyo vigezo na kwenda moja kwa moja kwenye swala la ngono. Lakini ukiangalia ili swala la ngono ambalo linafanyika pale ni kichocheo cha maambukizi ya nini? Ya ukimwi. Sisi tunaongelea kudhibiti, lakini bado kuna watu wenye mamlaka makubwa serikalini na hata kwenye taasisi nyingine binafsi au mashirika yanayojitegemea kwamba wanafanya vitendo kwa kutumia mamlaka yao na kuwalazimisha watu. Kwa sababu unapomwambia binti akupe rushwa ya ngono, anakuwa hajafanya kile kitendo kwa hiari yake. Ni sawa na kumlazimisha kufanya mapenzi, sawa sawa, kufanya ngono. Kwa hiyo msingi wake unauona kabisa umekaa kijinai. Kwa hiyo bado ndo maana unajikuta kwamba sheria ile ya PCCB inaingia mahali pale na kufanya kazi yake katika kuhakikisha kwamba kitendo hicho hakirudiwi. Lakini tuangalie kwamba swala la ngono, ndugu mtangazaji, sio kosa, kwamba mimi na wewe tunaweza tukafanya ngono kwa baada ya kuwa tumekubaliana. Lakini ngono inakuwa ina makosa au inakuwa inachukuliwa kwamba ni kosa pale ambapo inafanyika kinyume cha utaratibu. Nikiwa namaanisha nini? Kama hivyo nimetumia madaraka yangu kukuambia nifanye ngono kwa umri wowote ule, kwamba unipe ngono ndio nikupatie ajira, nikupe ngono ndio nikupatie placement ya wewe kujifunza kwa vitendo, au nikupe huduma yoyote ile kwa sababu nina mamlaka katika eneo ambalo mimi nafanyia kazi. Tayari ile moja kwa moja inakuwa ni kosa la jinai, kwa hiyo ni rushwa ya ngono. Sawa sawa. Hata kwenye maeneo ya vyuo, mimi ni mwalimu nafundisha, muda wa mtihani umefika, natoa mtihani kwa mwanafunzi kwamba unipe ngono nitakupatia mtihani. Kwa hiyo nimeitumia nafasi yangu ya kuwa mwalimu, ya kuwa nimetunga maswali na majibu ninayo, nampatia mtu maswali, nampa na majibu, Tayari ananipa mapenzi, tayari ile ni rushwa ya ngono. Umeona? Regardless ya kitendo ambacho kilikuwa kinafanyika.
Kwa kuhitimisha mazungumzo yetu na wadau hawa, hebu tuone na kusikia ni wito gani wanatoa kwa jamii ya Watanzania kwa ujumla.
Kwanza tunatakiwa tujue kwamba kila mtu ni mlinzi wa mwenzie. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kubeba mzigo kwa ajili ya mwenzie, kwamba akiona labda mwenzake anapitia katika wakati fulani ambao sio sawa, au yeye mwenyewe binafsi. Tunafahamu kwamba kuna wanavyuo chuoni, aidha akitaka kufaulu anatakiwa ampe profesa rushwa ya ngono, au labda makazini na sehemu nyingine mbalimbali, au hata kwa watoto. Kwa hiyo wewe binafsi au ukiona mtu mwingine wa karibu yako ambaye anapitia hiyo changamoto, tunacho chombo kizuri Tanzania, TAKUKURU, ambao wanaweza kudhibiti hiyo rushwa ya ngono, sio tu kwenye masuala ya fedha na ubadhilifu na vitu kama hivyo, lakini pia rushwa ya ngono TAKUKURU anaweza akashughulika nao vizuri. Kwa hiyo kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa ili swala la rushwa ya ngono na kuzuia kabisa maambukizi ya ukimwi.
Okay, mimi natoa wito kwa wananchi wote Tanzania. Kwanza kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa sababu ndio yenye mandate ya kuhakikisha inashughulikia swala zima la rushwa zote ikiwemo rushwa ya ngono. Tusiogope taasisi kwamba tuone ni taasisi ambayo iko kwa ajili ya kuisaidia jamii kuondokana na yale ambayo tunadhani kwenye jamii hayastahili. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wananchi wote Tanzania na hasa hawa ambao tuko nao pamoja katika maadhimisho haya ya mwaka 2021 kuhakikisha kwamba wanashirikiana na taasisi ya kuzuia rushwa Tanzania, TAKUKURU, kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa sahihi na kwa muda unaostahili, ili pia kuweza kusaidia masuala mazima ya uchunguzi yaweze kufanyika ndani ya muda mfupi, na wale ambao wanafanya vitendo hasa vinavyohusiana na rushwa ya ngono basi wanashughulikiwa ipasavyo, kwa sababu sheria ipo na inatekelezwa.
Mtazamaji, umeona na kusikia mengi kutoka kwa wadau wetu TACAIDS pamoja na CSSC ni kwa namna gani rushwa ya ngono kwa namna moja ama nyingine ni kichocheo cha maambukizi ya virusi vya ukimwi katika jamii yetu. Pamoja na mengi uliojifunza, ni matumaini yangu umeweza kujifunza ni kwa namna gani unaweza kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa ya ngono. Hadi wakati mwingine, ni kusihi endelea kuwa nasi ili kupata vipindi na matukio mbalimbali kuhusu mapambano dhidi ya rushwa hapa TAKUKURU TV.